Kama ulishawahi kusikia mtu anasema nimekutana na mwanamke kimwili, kile kimwili ndio hiki hapa.
Kaoge. Usilale hivi hivi, hatari. Wewe kama umetumia mzigo oga. Unatumia mzigo afu unalala hivi hivi bwana. Oga. Tawadha vizuri. Alafu njoo ulale.
Na ndio maana hata hii treni sasa hivi tumeanza kuijenga ya umeme, sio ya kuendeshwa na diesel. Hata kama itachukua miaka 10, nataka niwaambie Mwanza itafika. Na spidi yake ni zaidi ya kilomita 160 kwa saa. Kwa hiyo kwa hii kesha tuaye na hoyo ulisatora ulisatorera ule Morogoro.
Ndaro kwake halali, mapaka tu yanalia usiku. Unajua wale mapaka wanalia kama watoto. Paka wanamjua jina Ndaro.
Sio hapa duniani. Mtu akishafikisha miaka 60, 70, ukimtizama hasa kama alikuwa mtu wa midhambi midhambi, jitu lenye kufanya madhambi, ukimwangalia kama anakutisha kwa uzee wake, kwa miaka yake ilivyokuwa mingi. Kuna watu wana vyeo kama wabunge, makatibu kata, makatibu tarafa, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wanakufa. Itakuwa wewe mjumbe wa nyumba kumi kumi bwana. Kwanza mjumbe wa nyumba kumi kumi hata mshahara hawana. Wewe mama Kaundime, swala tayari. Mama Kaundime unamsukuma sukuma. Akiamka anaweza kukwambia baba Kaundime, sikiliza bwana. Hiyo siku ya kiyama ukiingia peponi, basi mimi nitilie komeo pepo yako. Sitaki kwenda peponi mimi.
Kwa hiyo tutaendelea kubana mianya yote ambayo wenzetu wamekuwa wakiitumia na kulifanya taifa hili kuwa taifa la usindikizaji na kuwa taifa la maskini.
Hata wewe hapo unasetiwa tu. Wewe na ibada zako hapo unaweza kutishiwa talaka tu. Basi wapige tu ngoma lakini sio uwanja huu. Sasa ndio unasema nini?
Azam Sport Club yasajili nyota wawili, Faisal Salum Toto pamoja na Morrison, lakini pia vile vile Yanga yamsajili Chama.
Bwana gari VMX sijui ndo VX sijui dule gani limited limeandikwa gari milioni 50. Anakuja hapa eti na kiboksi chake cha biskuti. Imamu yupo? Mwambie imamu wewe huko na shetani wako, nenda huko, hapa hapa na imamu hapa. Tunasema maimamu, mkimuona mtu anastahili kutoa mabilioni ya mapesa, aleta boksi la biskuti, mrejeshe nalo boksi lake.
Bwana, kwenye taarifa za ndani right now, habari zilizotufikia hivi punde kuwa Harmonize harudi tena Wasafi.
Wakiingia kwenye mikataba kama hii, ile sheria yote inapotea. Wanasaini chochote wanachoambiwa, na saa nyingine draft ya contract zinatoka zimeandaliwa kule, wao wanakuja kuinishwa.
Na wapo watu wengine, hebu someni mkataba. Sema mkataba mama haukupaswa kuwa na vifungu hivi. Sasa namuuliza ilikuwaje vikaingia? Wanaangaliana machoni. Dhambi zetu sisi wenyewe. Sisi wenyewe tunaua nchi yetu.
Kwenye news za ndani leo hii imegundulika kuwa Alikiba King Kiba asajiliwa rasmi Wasafi WCB.
Unawajua wale wajomba ambao wakipiga mswaki nyumba nzima mnaamka? Huwaga na tabia moja, wanakusanya maji kwenye koo. Wanaangalia juu kama kuku anataka ameze maji hivi. Linaanza kupigwa generator.
Hakuna cha mtu aliye maarufu, hakuna mwanasiasa,
Hakuna askari, hakuna waziri au mtoto wa fulani ambaye akijihusisha aachwe. Hata angekuwa mke wangu Janet hapa akijihusisha, we shika tu peleka.
Kwa kusaini mikataba ya ajabu ambayo hata mababu zetu waliokufa miaka 500 iliyopita wasingeweza kusaini mikataba ya namna hiyo.
Hata wewe hapo unasetiwa tu. Wewe na ibada zako hapo unaweza kutishiwa talaka tu. Basi wapige tu ngoma lakini sio uwanja huu. Sasa ndio nasema.